Mtazamaji, karibu kwa uchambuzi wa leseni wiki hii, ikiwa ni somo la 10, mada ikiwa ni Yesu anafungua njia ipitayo katika pazia. Ni katika wiki ya Februari 26 hadi Machi 4. Kabla ya kuanza, tupate ombi. Utajitambulisha kisha utatupatia ombi.
Hamjambo wasikilizaji na watazamaji, kwa majina naitwa Anthony. Tunaenda kuzungumzia leseni ya wiki hii. Tuamini na tuweze kuomba, alafu kisha tuanze na tuombe. Asanti Mungu kwa wema na fadhili zako ambazo ni mingi miongoni mwetu. Asanti kwa uongozi wako, asanti kwa neema zako ambazo ni mingi miongoni mwetu. Mungu, saa hii tunapoenda kuzungumzia leseni hii ya wiki hii, Roho wako Mtakatifu akawe pamoja nasi, akatulinde, na pia Mungu, wasikilizaji wetu na watazamaji wote duniani, Roho wako akawe mwalimu na mtafsiri zaidi wa neno lako takatifu. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini.
Amina.
Amen.
Fungu la kukariri linapatikana katika kitabu cha Waebrania sura ni ya 9 aya ni ya 24. Sijui kama utatusomea.
Waebrania 9
24.
24, neno la Mungu linasema, kwa sababu Kristo hakuingia katika patakatifu palipofanyika kwa mikono, ndio mfano wa patakatifu halisi, bali aliingia mbinguni hasa aonekane sasa usoni pa Mungu kwa ajili yetu.
Kwa hivyo tunaona Yesu akiingia patakatifu kuonekana kwa Mungu kwa ajili ya sisi. Tutaangalia kwa kina na mapana hii inamaanisha nini. Sijui kama tukiweza kuangalia katika Yesu anafungua njia. Sijui kama unaweza kutuelezea mawili matatu kuhusiana na njia. Yesu anakuaje njia?
Yesu pale kwa leseni tunaona ndiye njia ya kutuelekeza kwa Mungu Baba, sababu kulingana na hilo fungu, Yesu alienda pale mbinguni ili akawe anatuwakilisha mle.
Naam. Naam.
Yaani kupitia yeye tunaweza kufikia Mungu Baba, sababu sisi tu wa dhambi tu, kwa sababu sisi wote kupitia mtu mmoja tulihesabiwa kuwa dhambi.
Naam.
Pale katika kitabu cha Rumi, si ndio?
Naam.
So ile dhambi yetu tukahukumiwa kifo. Kupitia sasa Yesu akakuja akatukufia sisi msalabani pale ili ile dhambi zetu siweze kusafishwa. Kwa hivyo tunapitia kwa Mungu, kwa Yesu kwenda kwa Mungu.
Yeah, tunajua Yesu ni njia. Ukisoma kitabu cha Yohana 14 aya ya 6, tunajua mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kwa hivyo yeyote yule ambaye anataka kumfikia Baba lazima apitie kwa njia ambayo ni Yesu.
Ya mimi. Yesu Kristo.
Na tutaweza kuangalia pia katika patakatifu Yesu anakuwaje njia, sababu tunajua kuna mlango na katika mlango kuna njia ambayo kuhani alikuwa akipita pale ambapo anaelekea katika ile shughuli yake.
Naam.
Kwa hivyo katika ile njia tunajua Yesu ndio ile njia.
Naam.
Na tunajua Yesu ni kuhani mkuu ambaye aliweza kuchinjwa. Yeye ni mwanakondoo pia.
Naam.
Aliweza kuchinjwa kwa sababu ya dhambi za ulimwengu kama vile ambavyo umedokeza.
Zetu. Yeah.
Tunajua yeye ni mwenye ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye, naye afunga na hapana afunguaye.
Afunga.
Ukisoma katika kitabu cha Ufunuo 3:7. Sijui kama tutamnukuu mwandishi wa leseni katika siku ya Sabato mchana. Sijui kama nitasoma. Wanafunzi waliporudi kutoka mlima wa Mizeituni mara tu baada ya Yesu kupaa mbingu, walijawa furaha na shangwe. Bwana na rafiki yao alikuwa amepaa kwenda katika nafasi ya mamlaka juu ya ulimwengu na alikuwa amewaalika kumkaribia Mungu kwa jina lake wakiwa na ujasiri kamili ili Mungu ajibu maombi yao kwa fadhila. Ukisoma katika kitabu cha Yohana 14 aya ya 13 na 14. Ingawa walidumu katika ulimwengu wakishambuliwa na nguvu za giza, tumaini lao lilikuwa imara. Walijua kwamba Yesu alipaa kwenda kuandalia mahali. Walijua kwamba Yesu alikuwa kiongozi mkuu wa wokovu wao.
Na kwamba alifungua njia ya kuingia katika nchi yao wenyewe ya mbinguni kupitia kwa damu yake. Kwa hivyo tunaona njia ilifunguliwa kupitia kwa damu yake.
Kwa njia ya Yesu.
Kupaa kwa Yesu mbinguni ni kiini cha teolojia ya Waebrania, ni mwanzo wa utawala wa Yesu na mwanzo wa huduma yake ya ukuhani mkuu kwa niaba yetu. Hatimaye na muhimu zaidi, kupaa kwa Yesu huashiria wakati ambao agano jipya ambalo hutoa njia ambayo tunaweza kumkaribia Mungu kwa ujasiri kwa njia ya imani limeanzishwa. Ni fadhila yetu sasa kumkaribia Mungu kwa ujasiri kupitia kwa Yesu na ustahili wa haki yake. Kwa hivyo haki ya binadamu, ukisoma katika kitabu cha Isaya 64:6 ni kama tambara mbovu.
Naam.
Kwa hivyo hatustahili. Kwa hivyo tunaenda tukitumia ustahili wa haki ya Yesu.
Yeah.
Na sijui kama unaweza kutuambia chimbuko la dhambi na madhara yake yalikuwa ni yepi?
Dhambi ilichimbuka pale ambapo tunaona mwanadamu pale shambani mwa Edeni, Adamu na Hawa wanaasi kwa kulila lile tunda ambalo walikuwa wamekanywa wasile.
Adamu na Hawa. Naam. Kwa hivyo kulikuwa na sheria mbinguni.
Kwa hivyo mbinguni kulikuwa na sheria Edeni, wasikule lile tunda.
Yaani si mbinguni, Edeni kulikuwa na sheria. Kwa hivyo ni sheria.
So walipovunja ile sheria, sababu dhambi ni kwenda kinyume na sheria.
Naam.
Walipolivunja ile sheria, hapo basi wakapungukiwa na uweza wa Mungu, sababu wamekuwa wa dhambi.
Naam.
Hivyo kulikuwa lazima huyu mwanadamu huyu aokolewe.
Naam.
Hapo sasa ndio Yesu anaingilia
Tunajua kuna mwanadamu aliweza kuvikwa ngozi ya mnyama.
ya mwana kondoo yeah.
Kwa hivyo kuna mnyama ambaye alipoteza uzima ndiposa mwanadamu aweze kusitirika kivazi.
Ile dhambi ifuni, naam,
Naam, kwa hivyo tunaona mwanakondoo aliweza kupoteza maisha yake. Kwa hivyo kulikuwa na umwagikaji wa damu. Na kama vile ambavyo tulisema wiki jana, pasipo umwagikaji wa damu hapana ondoleo la dhambi.
dhambi.
Naam. Kwa hivyo tunaona tutazidi kuona katika siku ya Jumanne hitaji la pazia, tutaweza kuona ile dhambi iliweza kuwa na madhara gani. Naam, tutaenda moja kwa moja hadi siku ya Jumapili, Yesu mbele za Baba. Sijui Yesu mbele za Baba, Yesu yuko mbele za Baba, ni kazi gani ambayo anaifanya kule? Sijui kama unaweza kutudokezea.
Yesu kuwa pale mbele za Baba anafanya kazi tu ya upatanisho.
Naam.
Yesu Baba anapotuangalia hatuoni sisi, sababu sisi wa dhambi na dhambi na Mungu haviwezi. Naona eh? Kwa hivyo anapotuangalia anaona mwanawe ambaye ametufunika sisi makosa yetu.
Naam. Kwa hivyo kwa lugha nyingine unasema mwanadamu yeyote lazima awe na ustahili wa haki ya Yesu.
Yeah, tulipewa haki kupitia Yesu.
Ndiposa, naam. Kwa hivyo lazima uwe na hiyo ustahili wa haki yake.
Naam.
Na pasipo hiyo je,
Pasipo hiyo basi ni hivyo, hakuna wokovu, sababu Yesu ndiye anaokoa
ni kana kwamba kukutikana kwenye harusi bila mavazi rasmi ya harusi, ambapo kuna kisa kama hiki ukisoma katika Mathayo.
ya harusi. Naam.
Kulikuwa na watu ambao walikuwa wamealikwa kwenye harusi na kuna mavazi ambayo yalikuwa yakipatianwa.
Ya, wanahitaji.
Alafu kuna mmoja pia pale anakuja hana lile vazi.
Naam.
Kwa hivyo hakuwa amevikwa vazi la ustahili wa haki ya Yesu.
Vazi la harusi.
Kwa hivyo mtu yeyote ambaye atakuwa katika harusi ya mwisho lazima awe na ustahili wa haki ya Yesu.
Naam. Ya Yesu.
Naam.
Wacha nisome ili andiko la mambo ya Walawi 16:16 inayosema, naye atafanya upatanisho kwa ajili ya mahali patakatifu kwa sababu ya mambo machafu ya wana wa Israeli na ajili ya dhambi zao zote, naye atafanya vile vile kwa ajili ya hema ya kukutania ikaayo pamoja nao katikati ya machafu yao.
Naam. Naam.
Kwa hivyo tunaona bado huyu anafanya upatanisho kati ya wale wana wa Israeli pale, sababu ni ajabu kuna watu wanajua Yesu kupitia kuzaliwa na Maria.
Naam.
Hapa mle kwa wana wa Israeli Yesu alikuwa bado alikuwa anafanya upatanisho Ni vile Yesu alikuwa Yesu kiroho, hakuwa Yesu kimwili. Hapa amekuja kuwa mwili kuzaliwa na Mariamu, sababu tunapata pale katika Wakorintho, Yesu hawa wana wa Israeli wote walikunywia mwamba ambao ulikuwa ni Yesu Kristo.
Naam. Kristo. Naam.
Kwa hivyo upatanishi wa binadamu na Yesu umeishi tangu pale shambani mwa Edeni.
Kwa hivyo tunaweza sema ni tangu kufanyika misingi ya dunia, kwa sababu ukisoma katika kitabu cha Ufunuo 13:8 mwanakondoo aliyechinjwa, sijui kama utatusomea kifungu hicho.
Naam. Ya mwanakondoo aliyechinjwa kabla ya misingi ya dunia kuwako na kuwa.
Naam. Ukiendelea kutafuta, tunaona Yesu anaonekana usoni pa Mungu kwa ajili yetu, na tunaona utukufu wake unatufunika sisi ambao ni wa dhambi, na vile ambavyo tumeelezea, tulipotenda dhambi kuliweza kuwa na utengano kati ya sisi na Mungu.
Yohana 17.
Mungu aliwaelekeza Israeli kwamba watu waume wao wanapaswa kukwea mara tatu kila mwaka kwenda Yerusalemu kuhudumia mbele za Bwana na sadaka. Nyakati zilizoamriwa zilikuwa siku kuu ya Pasaka, mikate isiyotiwa chachu, sikukuu ya majuma, Pentekoste na siku kuu ya vibanda. Ukisoma katika kitabu cha Kutoka 23:14 hadi 17, Kumbukumbu la Torati 16:16. Pasaka ilisherehekea ukombozi wa Israeli toka Misri. Pentekoste ilisherehekea mavuno ya shayiri, na wakati wa Agano Jipya ilihusianishwa na kutolewa kwa amri huko Sinai. Siku kuu ya vibanda ilisherehekea utunzaji wa Mungu kwa Israeli wakati wa safari yao jangwani. Kulingana na Agano Jipya, siku zote za Agano la Kale pia maana ya kiunabii. Naam, sijui kama umepata.
Bado sijalipata ni
13:8. Waebrania 9:24 inaelezea kupaa kwa Yesu kwenda mbele za Baba. Alifika katika patakatifu pa mbinguni halisi ili aonekane mbele za Mungu kwa dhabihu zilizo bora, damu yake mwenyewe. 13:8.
13:8.
Soma.
Inasema, na watu wote wakawa juu ya nchi watamsujudu kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu. Samahani, nitarudia. Na watu wote wakawa juu ya nchi watamsujudu kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia.
Kwa hivyo kuchinjwa kwake ni tangu kuwekwa kwa misingi ya dunia.
Naam.
Kwa hivyo tunaona haikuwa ni kama bahati, tuseme haikuwa ni kama an afterthought.
Yes.
Ni jambo ambalo lilikuwa limepangwa tangu kitambo.
Yeah, hata kabla huyu mwanadamu kuumbwa kuwako kulikuwa na hiyo
Naam. Kulikuwa na the plan of redemption ambao wanasema ni kisa cha ukombozi.
yes, cha ukombozi. Naam,
Kwa hivyo kisa cha ukombozi kilikuwa kishawekwa tayari. Naam, na vile ambavyo tunaona Yesu alitimiza maana ya kiunabii ya siku kuu za hija kwa usahihi wa kushangaza. Alikufa katika siku ya maandalio ya Pasaka wakati wa saa 9, wakati ambao kondoo wa Pasaka alitolewa kafara. Yohana 19:14, Mathayo 27:45 hadi 50. Yesu alifufuka siku ya tatu na kupaa mbinguni ili kupokea uhakika kwamba dhabihu yake ilipokelewa. Wakati kuhani alipaswa kuitikisa mganda na shayiri iliyoivaa kama malimbuko. Kisha alipaa siku 40 baadaye kukaa mkono wa kuume wa Mungu na kuanzisha agano jipya katika siku ya Pentekoste. Kusudi la hija katika Israeli ya kale lilikuwa ni kuonekana mbele za Mungu. Hii ilimaanisha kupata uzoefu wa fadhila za Mungu. Kadhalika, kirai cha Kiebrania kutafuta uso wa Mungu kilimaanisha kumwomba Mungu msaada. Hii ndiyo maana katika Waebrania ya kupaa kwa Yesu. Yesu alipaa kwenda kwa Mungu kwa dhabihu kamilifu. Yesu alipaa mbinguni pia kama mtangulizi wetu mbele za Mungu. Ameifanya halisi ahadi kwa waumini wanaosafiri, wakiitafuta nchi yao wenyewe, wakiitamani nchi iliyo bora, wakiitazamia mji ambao mwenye kuubuni na kuujenga ni Mungu. Naam, kwa hivyo tunakuwa na tumaini kuwa hata sisi kule ambako alienda na sisi pia tutaenda iwapo tutalinda imani.
tutakuwa tutaenda. Naam,
Na sijui kama una jambo la kuongezea Yesu mbele za Baba.
hamna, tuendelee tu.
Naam, kwa hivyo tunaona ni huduma ya Yesu
Mle mbinguni anatushughulikia sisi.
Mule mbinguni, ambayo ni kwa manufaa ya sisi iwapo tutafuata sheria zake.
Naam. Naam.
Siku ya Jumatatu ni mwaliko wa Mungu. Sijui kama umewahi alikwa mahali.
Mtu akikualika mahali, tuseme kwa sherehe.
Naam. Naam.
Aya, tuseme saa hii unaalikwa kwa ofisi, uko na interview ya kazi pale, wavalia sare suti tamu kabisa, ha?
Naam. Naam.
Ile itapendeza kweli kweli,
Kwa hivyo lazima iendane na maudhui kile ambacho lazima na sherehe ile ambayo unaenda.
unaendea. Yeah. Naam.
Mhm.
So kwa mwaliko unaenda ukiwa umejivaa sawasawa na lile sherehe unaloenda.
Naam.
Yeah.
Kwa hivyo kuna mwaliko ambao tunapatiwa na Mungu hata sisi kwa sasa. Na ukisoma katika kitabu cha Waebrania 12:18 hadi 21, kuna mambo kadhaa ambayo yaliweza kujidhihirisha pale bayana. Tunaona ni kisa cha Israeli ambacho kinasimuliwa pale ama kinadokezewa. Tunaona wahaka wa Musa baada ya Israeli kusujudia sanamu. Ili wale watu waliweza kuogopa kwa sababu walikuwa wakisikia kuna radi,
Naam.
kulikuwa na sauti ya baragumu. Kwa hivyo ni kana kwamba walikuwa na woga sana kwenda mbele za Mungu.
Na walikuwa wamejidai, wamejipanga, walipewa siku kadhaa pale waweze kujipanga kutana na Mungu.
Naam, kabla ya hata hivyo sasa wakiwa pale wanaogopa ogopa, wakamwambia Musa, basi wewe ni kama utaenda kutuwakilisha, basi sisi hatutaki kukutana na huyo Mungu wako.
Naam. Enda ukamuone.
Wewe nenda, Mungu chenye atakwambia sisi utakuja utueleze.
Naam.
Lakini Mungu alikuwa amewapatia fursa ya wao wenyewe kwenda kwa Mungu wao wenyewe. Kwa hivyo Mungu anatupatia fursa hii, lakini kuna wale wengine baada hata ya kupatiwa hii fursa bado tunataka kutuma watu. Ni kana kwamba hatuna ule uzoefu. Nakumbuka wakati Mungu anakupatia mwaliko, anataka uwe na uzoefu wewe na yeye wa moja kwa moja. Hawezi kuwa na uzoefu sijui kupitia labda kwa mke wako, jirani yako.
Hamna.
Uzoefu ni wewe na Mungu wako.
Naam.
Kwa hivyo unaona pale walipungukiwa kiasi kwa kumtuma Musa ambaye Mungu alitaka wao wenyewe waende pale, waende wakajidhihirishie wenyewe, lakini wanapoteza hiyo,
Wajidhihirishe wao wakiwa wenyewe. Naam. Hiyo mwaliko.
wanapoteza mwaliko huo. Naam, tunaona Musa pale anaenda anawakilisha, lakini kusudi la Mungu lilikuwa wapate uzoefu.
Naam.
Sijui kama kuna jambo ambalo tumeliwacha nje. Kwa hivyo tunaona udhihirisho wa Mungu wa utukufu wake mlimani Sinai ulikuwa kuwafundisha watu kujifunza kumcha au kumheshimu. Kumcha Bwana kunaleta uzima, hekima na heshima. Ukilinganisha katika kitabu cha Zaburi 111:10, Kumbukumbu la Torati 4:10, na pia kujifunza kwamba yeye ni mwingi wa huruma na mwenye fadhili. Hivyo Mungu alipokuwa anataka Israeli waje kwake, watu waliogopa na kumwomba Musa kuwa msemaji kwa niaba yao. Maelezo katika Waebrania kuhusu matukio huko Sinai kimsingi yanafuata baada ya Musa kuwakumbusha watu kuhusu kukosa kwao imani na uasi wao kwa ndama na dhahabu na jinsi alivyoogopa kukutana na Mungu kwa sababu ya dhambi zao. Mwitikio wa watu haukuwa mpango wa Mungu kwa ajili yao, badala yake ulikuwa matokeo ya uaminifu wao. Ulikuwa matokeo ya uaminifu wao kama vile ambavyo nimesoma. Sijui kama una jambo la kuongezea.
Naam, kwa hivyo kwa hilo somo tunaona wana wa Israeli Mungu alikuwa amewaalika aweze kukutana na wao wanong'onezane uso kwa uso pale, lakini hawa wana wa Israeli wakaogopa sababu ya dhambi zao, maana kwa kweli wangekuwa wasafi hawangeogopa.
Naam. Moja kwa moja. Naam. Tunaona ni kutoamini na
So hiyo kutoamini Mungu kama kweli wanaweza kutana na yeye. So sisi pia wana wa Israeli wa siku hizi, Mungu bado anazidi kutualika.
okay.
Naam.
Siku ya Jumanne, hitaji la pazia. Sijui katika hitaji la pazia kuna mambo ambayo tunajua pazia ni kizuizi kati ya Mungu na binadamu pale hekaluni, kwa sababu pazia kuna mahali ambapo mwanadamu hakufaa kupita.
Naam.
Ukiangalia katika, kulikuwa na chamba mbili.
bila kuhesabu ile ya kwanza ambayo inaitwa the outer court.
The first one.
Kulikuwa na the outer court, alafu kulikuwa na chamba ya pili patakatifu, na chamba ya tatu ilikuwa patakatifu patakatifu.
Ya tatu.
Kwa hivyo katika ile chamba ya nje pale ambapo labda tuseme watu labda wangefika ya ili kutoa ile kafara,
Pale wanapeleka zile kafara zao. Naam.
lakini kati ya hapo na patakatifu kulikuwa na pazia, na kati ya patakatifu na patakatifu mno kulikuwa na pazia.
Naam. Naam.
Na tunajua ni kuhani mkuu pekee ambaye aliruhusiwa kuingia patakatifu patakatifu.
Naam. Naam.
Hakuna mtu yote ambaye angeruhusiwa kuingia pale ila kuhani mkuu.
Na ukiingia pale unakufa.
Ukiingia pale ikiwa haukuwa umehitimu, unakufa.
Naam.
Na kuhani mwenyewe
Kafara.
lazima angetoa kafara yake mwenyewe, aweze kujisafisha yeye mwenyewe kabla ya kwenda kupeleka kuwasilisha zile, kwenda kusafisha patakatifu, lazima angejisafi mwenyewe.
Naam. Naam. Kwa hivyo kazi ya hili pazia hasa ilikuwa gani?
Tunaweza sema pazia ilikuwa ni, kwa mimi naweza sema ni kana kwamba ilikuwa inawalinda, kwa sababu unajua Mungu ni moto ulao.
Naam.
Iwapo utukufu wa Bwana ungeweza kuwamulika wa dhambi, hawangeishi, wangekufa.
Naam.
Lakini hata kabla ya pazia, tukienda katika chimbuko la dhambi, kuna pazia ambalo liliweza kuwekwa kati ya binadamu na Mungu, kwa sababu binadamu
Na Mungu amekuwa mdhambi.
alikuwa mdhambi, na tunajua dhambi zetu zimeweza kututenganisha na Mungu.
Naam.
Ni kana kwamba kulikuwa na pazia, lakini Yesu anakuja kuziba lile pazia.
Naam. Naam.
Na ukiangalia pale katika huduma ya patakatifu, hata kabla ya huduma ya patakatifu, ukiangalia katika msalabani, wakati Yesu anakufa mwendo wa saa 9, Yesu alikuwa katika patakatifu hekaluni, kuna kuhani ambaye alikuwa ameshika kisu tayari kumtoa kafara mwanakondoo.
Naam. Naam. Kuna alikuwa na, naam.
Saa 9 kamili, wakati Yesu anakata kamba, kisu kikaanguka, mwanakondoo anatoroka,
Kisu kikaanguka, mwanakondoo akatoweka, na lile pazia likararuka likakatika mara mbili.
pazia mara mbili. Kwa hivyo ni kusema sasa mtu yeyote anaweza kwa ujasiri kuenenda katika patakatifu patakatifu kwa imani, ukisema kwa damu ya Yesu tu, kwa imani.
Mwalimu wangu, kumbe sasa ina maana tunaweza fanya maombi yetu ama tunaweza peleka dhambi zetu kwa Mungu kupitia kwa Yesu moja kwa moja.
Naam, moja kwa moja. Na kwa sababu sasa hatutaki labda sijui makuhani wakuu, sijui upeleke, uende sijui ukamwambie mtu dhambi zako ndiposa aweze kukuombea. Hapana, saizi ni moja kwa moja.
Kwa hivyo watu hapa nje watuogopea hawa wanasema ukuja na dhambi zako waweze kukuombea ukasamehewa.
Naam, sijui kama utatusomea kitabu cha waraka wa Waebrania 4:15.
4:15 Waebrania
Naam,
inasema hivi, inasema kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye aliyejaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi.
16.
Basi na tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji.
Kwa hivyo tunaambiwa basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri.
Kiti cha, naam,
Kwa hivyo tunajua kiti cha neema kule ambako kiko pale enzini. Ukiangalia patakatifu patakatifu, kulikuwa na sanduku la agano ambapo sheria zile 10 zilikuwa zinawekwa ndani.
za Mungu. Naam.
Alafu juu ya sheria za hapo kulikuwa na kiti cha rehema ambacho ndicho Mungu amekalia pale.
Kiti cha rehema.
Kwa hivyo ndio maana tunaambiwa tuweze kuenenda kule kwa ujasiri kupitia kwa damu ya Yesu, sisi wenyewe kupitia kwa damu ya Yesu na haki ya Yesu pia vile vile.
Naam. Kwa ujasiri sisi wenyewe. Yeah. Naam.
Naam, Yesu kama kuhani wetu pia amekuwa pazia kupitia kufanyika kwake mwili. Mungu alisimika hema yake katikati yetu na kutuwezesha kutafakari utukufu wake. Alifanya iwezekane kwa Mungu mtakatifu kuishi katikati ya watu wakosefu. Kwa hivyo tunaweza kuona pia Yesu pale ambapo amefanyika pazia, kwa sababu tunajua angekuja na utukufu wa mbinguni, mwanadamu hangemuona, hangemuona Aweze kuishi.
Hatungemkubali. Yeah. Aishi.
Kwa hivyo Yesu aliweza kuficha ule utukufu wake ndani ya ubinadamu, ndiposa tukimwangalia tuweze kuishi.
Naam. Naam. Naam.
Na akaweza kutangamana na sisi na kukaa na sisi. Kwa hivyo pia tunaweza kujifunza hilo katika siku ya Jumanne. Tutaenda moja kwa moja hadi siku ya Jumatano iwapo hauna nyongeza.
Haya, tuendelee.
Siku ya Jumatano ni njia mpya na iliyo hai ipitayo katika pazia. Kwa hivyo katika utangulizi tulisema Yesu ni njia, kweli na uzima.
Na uzima
Kwa hivyo hakuna kupita, hakuna kumfikia Baba ila kupitia kwa Yesu ambaye ni njia.
kwa Yesu Kristo. Naam.
Kwa hivyo katika hii njia ambayo ni mpya iliyo hai ipitayo katika pazia. Kwa hivyo Yesu kana kwamba anatupitisha katika pazia. Na vile ambavyo tumeona siku ya Jumanne tunaweza kupita pazia kupitia kwa Yesu, damu yake na ustahili wa haki yake.
Naam. Naam.
Au hatuwezi kwenda tu vivi hivi, kwa sababu pia kuenda usoni pa Mungu lazima uwe umevishwa ustahili wa Yesu Kristo. Lazima dhambi zako ziwe zimefunikwa. Lazima dhambi ziwe zimefunikwa. Na unajua kuna watu ambao wanasema kufunikwa dhambi ni kama ni jambo dogo.
Naam. Hilo lilifanya Mungu akamtoa mwanawe akaweza kufa pale msalabani.
Naam,
Kwa hivyo kwa ile damu iliyomwagika pale ya Yesu Kristo tunapata msamaha kupitia hiyo damu.
naam. Naam.
Kwa hivyo Mungu akituangalia sisi anaona damu ya mwanawe pale msalabani, tunahesabiwa haki kupitia yeye. Kwa hivyo tunaweza kweli, ni kweli tunaweza enda kwa kiti cha rehema kwa ujasiri kupitia kwa Yesu.
Naam.
Through the rock. Tunaona pale Musa anaambia Mungu anataka kumuona, si ndio?
Naam.
Ni kweli alimuona, lakini alijificha kwa mwamba na aweze kumuona.
Alimfunika, ilibidi amfiche na mwamba ndiposa aweze kumuona.
Kwa hivyo Musa alifunikwa na utukufu wa Yesu Kristo ili asiangamie kwa ule utukufu wa Mungu.
Naam. Na tunajua utukufu wa Yesu ni tabia yake ambayo ukisoma katika kitabu cha Kutoka 33, Kutoka 34 ama 33:7 ambayo inasema 6 ambayo inasema mwingi wa rehema, mwenye fadhila na mambo kama hayo.
Naam. Na rehema.
Kwa hivyo tabia ya Yesu ni utukufu wake.
Naam. Ni tabia.
Kwa hivyo pale ambapo tunasema na sisi pia tunafaa kuwa na utukufu wa Mungu, tunafaa kuwa na tabia yake.
Naam.
Kwa hivyo tabia ya Yesu inafaa iwe ndani yetu, ndiposa tunaambiwa katika kitabu cha Wafilipi 2:5 tuweze kuwa na the mind ama sijui mind,
Ule uhusiano ule.
tuweze kuwa na ile, acha tuseme akili ya Yesu. Sijui kama unaweza tusomea Wafilipi 2:5.
Wafilipi
Sijui kama una jambo la kuongezea katika hitaji la pazia siku ya Jumanne.
Jumanne.
Naam.
Naona ni kama kila kitu ya ilikuwa hiyo ni kama hiyo tumepitia.
Aman, siku ya Jumanne ambayo tumepitia pia njia mpya na iliyo pia ambayo tumepitia, hakuna nyongeza pia katika siku ya Jumatano ambapo tumesema Yesu anaziba pengo kati ya, ni kana kwamba Yesu anakuwa daraja, anaziba pengo kati ya binadamu na Mungu.
Naam. Naam. Na Mungu.
Kwa hivyo lile pengo sasa haliko tena.
Na ndio barabara sasa ile tulitangulia pale kusema.
Naam.
Ndio barabara inatuelekeza.
Naam, siku ya Alhamisi ni watauona uso wake. Kwa hivyo ndiposa tuweze kuona uso wake kama vile ambavyo tumekuwa tukisisitiza, lazima uwe umefunikwa na ustahili wa haki ya Yesu. Ukisoma katika kitabu cha Waebrania, sijui kama utatusomea Waebrania 12:22 hadi 24. Swali likaulizwa ni kwa namna gani tumefika Yerusalemu ya mbinguni mbele za Mungu.
12:20 na
2 hadi 24.
neno la Mungu linasema, bali nyinyi mmeufikilia mlima Sayuni na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni, na majeshi ya malaika elfu elfu nyingi, mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni na walioandikwa mbinguni, na Mungu mwamuzi wa watu wote, na roho za watu wenye haki Waliokamilika. Na Yesu mjumbe wa agano jipya na damu ya kunyunyiziwa iliyo inenayo neema kuliko ile ya Habili.
Kwa hivyo tunaona Yerusalemu wa mbinguni ni milki ya mambo yanayotarajiwa. Kwa hivyo ni mambo ambayo yako mbele. Tunajua kutakuwa na nchi mpya na mbingu mpya, kwa sababu mbingu ya kwanza na nchi ya kwanza zitakuwa zimetoweka.
Na mbingu mpya.
Kwa hivyo kutakuwa na Yerusalemu ikishuka kutoka mbinguni hadi chini, ambao wale ambao watakuwa washindi watatua mji ule.
Naam.
Kwa hivyo hili tunalitazamia kwa imani, lakini hata hivyo kwa sasa bado tunazidi kuonja uzuri wa mbinguni.
Naam.
Wakati ni kweli hii sio maana kamili ya kifungu hiki. Tumeufikiria pia mlima Sayuni mbele za Mungu, hasa kupitia kwa mwakilishi wetu Yesu. Kupaa kwa Yesu mbinguni si suala la imani bali la kweli. Ni sehemu hii ya kihistoria ihusuyo kupaa kwa Yesu inayoleta msisitizo katika mausia ya kitabu cha Waebrania kuyashika sana maungano yetu. Paulo anasema basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, basi na tukaribie kiti cha enzi kwa ujasiri. Kwa hivyo Yesu ashafika mbinguni, na kukaribia kiti cha enzi ni kana kwamba ni jambo la sasa hivi, si hata la kuja la baadaye, ni sasa hivi tunafaa kukaribia.
Naam. La kuja la baadaye. Naam.
Ndiposa uweze kupata kuwa mnamo mwaka wa 1844 pale ambapo Yesu aliweza kwenda katika chamba ya pili mbinguni, patakatifu patakatifu.
Naam. Naam. Mno. Mhm.
Kuna wengi ambao waliweza kusalia katika patakatifu, na Yesu alitaka tuenende na yeye kwa imani katika patakatifu patakatifu.
Naam.
Kwa hivyo kunao wengi bado ambao wamesalia katika patakatifu, na ndiposa tunaweza kupata mwaliko huu tuweze kuenenda kupitia ujasiri, tuweze kufikia patakatifu patakatifu, kiti cha rehema.
Kufikiria kiti cha rehema. Naam.
Naam, kusudi la Mungu litatimizwa si katika Yesu pekee, hata hivyo, lakini pia ndani yetu. Tumesema kwamba kupaa kwa Yesu kulikamilisha mifano ya hija mbili za kwanza za kila mwaka za Israeli, Pasaka na Pentekoste. Lakini tunajua kuna sherehe ambayo inakuja, sherehe ya vibanda, ambao kwa kimombo inaitwa the Tabernacle, ambao ni ilikuwa sherehe ya saba na ni kana kwamba baada ya upatanisho kulikuwa na hiyo sherehe.
Naam. Naam.
Kwa hivyo Yesu anatualika tuweze pia kutazamia sherehe hii kwa wale ambao watakuwa ni washindi.
Naam.
Kwa hivyo ni tupigane vita vyema ili tuweze kuhesabiwa na wale ambao wataweza kuwa washindi.
Haki ambao wanamlaki hapo kwa Ufunuo wa kwanza 1:7.
Kwa hivyo tunasema kila jicho litamuona Yesu.
Naam.
Kwa hivyo inatupasa tukimuona tusije tukaibika, kwa sababu kuna wale ambao watamuona watoroke, wengine wajifiche, na kuna wale ambao wataona waseme huyu ndiye Bwana tuliyekuwa tukimngoja.
Tukakuwa naam, Bwana tuliyengojea. Naam.
Tumefika tamati mwa leseni wiki hii. Tupende kuwashukuru kwa wale ambao wamejumuika na sisi, na sijui kama una jambo la kusema.
Naomba tu Mungu azidi kuwabariki na zaidi kuwaonyesha umuhimu wa hili neno lake, sababu 17:17 Yohani nasema hili ndilo kweli pekee, hamna lingine.
Naam. Naam, hakuna
Kwaherini, muweze kubonyeza hicho kidude kiko hapo chini cha kala nyekundu, si ndio?
kidude ile wanasema subscribe, share, alafu na pia like.
Naam, mnaweza kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti.
Naam kabisa. Kwa hivyo iwapo una swali unaweza ukaweka kwenye comment section, tutajaribu kulijibu iwapo tutakuwa na jibu, na iwapo unao mchango wako pia unaweza ukachangia pale katika comment section.
Mbarikiwe. Komenti hapo. Naam. Naam. Haya. Naam.
Tuamini tuombe. Mtakatifu Muumba, tunakushukuru kwa vile umeweza kuwa pamoja na sisi, umeweza kutuonyesha kuwa wewe ndiyo njia ambayo itaweza kutufikisha mbinguni, na pasi wewe basi hatuwezi tukaifikia toba. Wewe ni kuhani wetu mkuu, na kwa sasa unazidi kutupigania iwapo tu tutakubali kuishi kadri ya maadili ambayo umetupatia kwenye Biblia. Zidi kunena na sisi sasa na hata milele. Ni katika jina la Yesu tunaomba tukiamini, amina.
Amina.